Hapa jijini Dar es Salaam, idadi kubwa ya watu waliopoteza ajira wamejitokeza katika ofisi za kanda za mfuko wa hifadhi ya jamii wa NSSF ili kuhakiki madai mbalimbali baada ya ajira zao kukoma, huku wakiomba ufafanuzi kuhusu utaratibu wa utoaji wa malipo yao. Yusta Msowoya anayo taarifa zaidi.
Hatua hiyo inakuja baada ya uongozi wa mfuko huo kuwataka wastaafu na waliopoteza ajira kujitokeza kwenye ofisi mbalimbali nchini kuhakiki taarifa zao kwa ajili ya malipo, ikiwa ni utekelezaji wa agizo la Rais Dr. John Magufuli la kuhakiki wastaafu. Wakizungumza na EATV saa moja, wastaafu hao na watu waliopoteza ajira wamesema kuwa wamekuwa wakifuatilia malipo yao kwa kipindi kirefu, huku wakilalamikia kanuni ya 20 ya sheria ya mfuko wa hifadhi ya jamii ya mwaka 2018 ambayo mwanachama anayepoteza ajira hutakiwa kulipwa asilimia 33.3 ya mshahara wake wa mwezi.
Tunaambiwa subiri, subiri, subiri. Mwisho wa siku tukaletewa sheria mpya. Ile sheria mpya ukipiga hesabu unaweza ukajikuta unapata 33,000 au 66,000. Sasa mtu ana familia, ana nyumba ya kupanga na maisha ya kawaida ya binadamu wa kawaida. Kwa rais, kwa wale ambao tumeachishwa kazi katika sekta binafsi, tulikuwa tunaomba turudishiwe ule mfumo wa fao la kujitoa.
Tunachohitaji sisi NSSF warudishe lile fao la zamani ambao waliweka, kwamba fao lile kwamba mtu ukiacha kazi yako unapewa hela yako yote, nenda kaendelea na maisha yako mengine. Na tunaomba kwamba hii taarifa imfikie President mwenyewe Magufuli.
Isiwe kwa wale wenzetu wafanyakazi wa umma na sekta binafsi. Hicho kilio kipo, tupo wengi hapa, ni wachache tu ambao tuko hapa, lakini sisi tupo wengi tunanyanyasika.